Tufanye huyu ni wewe, na mara pap furushi la fedha likakushukia kutoka mbinguni. Ulipolipokea tu, mtu maskini kweli kweli akaja kukuomba umsaidie. Badala ya kumuuliza Roho Mtakatifu, wewe kwa kuwa unajua kuwa imeandikwa mpende jirani yako kama nafsi yako, ukaamua kumsaidia tu. Unaweza dhani umefanya jambo sahihi, lakini kumbe laiti kama ungemuuliza Roho Mtakatifu, angeweza kukwambia usimsaidie. Kwa nini? Kwa maana pia imeandikwa, vita vyetu si vya damu na nyama. Kumbe huyu mtu aliyekuja kukuomba pesa ni mtumishi wa kuzimu aliyejifanya mtu maskini kwa sababu anajua kuwa lazima utamsaidia kwa maana una huruma. Dhumuni lake ni kuchukua fedha zako ili kupitia fedha hizo akuloge. Lakini kwa kumshirikisha Roho Mtakatifu na sio kutumia hisia zako wala kumbukumbu za mistari iliyomo kwenye Biblia, umeuepuka uovu wa Ibilisi. Huu ni mfano tu. Sisemi kwamba tusikariri vifungu vya Biblia, hapana. Lakini zaidi tunamhitaji Roho Mtakatifu atueleze ni andiko gani kwa wakati gani linafaa kutumika. Kwa maana hiyo, neno la Mungu ni lile ambalo Roho Mtakatifu anakupa, na mafanikio yako kama mwana wa Mungu ni kulitii neno hilo na wala si vinginevyo.